Here we go.
Yeah.
Nice one. Big shout out to Mheshimiwa Rizzi. Tuliona msupport mara ya kwanza wakati tuna launch video yako ya Give It To Me, na ni moja kati ya viongozi ambao pia wanasupport sanaa ya muziki wa kizazi kipya Bongo Flava.
Yeah.
Ilikuwa ni kimya kidogo kwa sababu mimi na yeye hatukupata mwaliko, by the way, so kesi.
Mwaliko wake so no.
Nimetupa
Mwaliko tulipata.
jiwe gizani.
Mwaliko wake huyu sio wa kizungu. Wa Kiafrika, Kitanzania.
What's up?
You know, unajua Tanzania tulivyokuwepo.
That's it. Okay, video umeifanyia South Africa. Nafikiri katika listi ya watu amini ambao wamefanya pia video South Africa, wewe ni mmoja wapo. Mwaka 2016 kila mmoja alikuwa anakimbilia South Africa. Si ndio manake eh? Video umefanya na nani?
Video nimefanya na director Nicholas and tulifanyia South Africa kama unavyosema.
Okay.
Lakini pia sababu ya kwenda kushoot South Africa, tumeona videos nyingi sana za wasanii wa nyumbani, wameenda wakifanya wakirudi tunazipenda.
Yeah. Yeah.
Ni video nzuri yani. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kilifanya niende kushoot ni kwa sababu ya ubora wa kazi, na pia nilivyofika nikaona kumbe kuna urahisi. Same price na Bongo, lakini kule kuna urahisi, kila kitu kiko official, jamaa wako professional sana, tofauti na huku.
Hicho ni kitu kizuri ambacho umejifunza, eh? Sio?
Yeah, kwa sababu huku kuna vitu vingi unafanya mwenyewe msanii au management, lakini kule director ukishamlipa vitu vingi anafanya mwenyewe. So hiyo imeturahisishia, tumeshoot video zaidi ya hii ambayo mnaiona.
Kuna vitu viwili nataka utuambie.
Nice.
Cha kwanza, video yako Give It To Me tunaona ni featuring Gnako, lakini vipande vya Gnako hata tumsikie sauti yake. Hebu tuambie Gnako ka play part gani kwenye hii nyimbo? Na kwa nini uliamua kuweka tena vionjo vya Salome wale tushapata Salome kutoka kwa Darasa, Diamond, yani testi hizo za Salome tushazisikia.
Kwa Diamond.
Ili hali watu huku mtaani wanazungumza kwamba saizi dadangu Saida Karoli ana kiki bila hata kuimba. You know?
Yeah, for sure.
Yes.
Na of course mmemrudisha.
Mmemrudisha kwenye ramani. What happened?
That's it. Lakini je, mkwanja anapata brother?
Yeah.
Hapo ni maswala matatu ndio umeongezea.
Nataka kujua.
Tuanze sasa.
Kwanza kuweka vionjo vya Saida Karoli, mimi na Gnako ni wasanii wakali, hamna mtu asiyejua. And tumekuwa muda mrefu kwenye mziki na mashabiki, media pia mnatuamini katika hilo.
Of course.
Yani unajua ni watu ambao tegemezi wa vipindi vingi ambavyo best kama the best.
Yeah.
Yani Belle 9 anapotokea au Gnako unajua kabisa leo itakuwa noma. Belle 9 akileta wimbo wake kwenye radio station unajua kabisa itakuwa noma. Kwa hiyo hatuwezi kwenda studio kwanza kufanya kitu ambacho watu wameshakifanya.
Okay.
Haiwezekani. Lakini ni wimbo ambao niliurekodi muda mrefu ulikuwepo, and wakati bado mimi sijautoa wengine wakatoa. Kwa hiyo nikaona sawa, kwa sababu niliwaza kitu ambacho kumbe watu wengine wamewaza.
Okay.
Wabongo hatujazoea, lakini sample unaweza ukasample wimbo hata mara 4 hata mara 10.
Of course.
Lakini kwetu sisi imetokea, mimi nimesample wimbo wa Saida Karoli na wenzangu pia wamesample ule ule wimbo.
Yeah.
Kwa hiyo sio kitu kibaya, kwa sababu mimi nilifanya kwa ku respect, ku appreciate kile kitu ambacho amekifanya.
Na mwendelezo.
Ni muda mrefu Saida Karoli hajasikika, kuna watu wengine wamfahamu, kuna kizazi sasa hivi akifahamu, kizazi cha Snapchat afahamu Saida Karoli.
Yes.
Hakuwepo wakati wimbo unafanya vizuri. Kwa hiyo tunakumbushia kwamba kuna watu kwenye tasnia walikuwepo na walifanya mapinduzi makubwa na bado tunaheshimu mchango wao.
Yeah.
Okay.
Hiyo ndo maana kubwa ya kufanya kile kionjo, lakini ni rekodi muda mrefu ule wimbo ulikuwepo tu. Yeah.
Tayari kulikuwa na makubaliano.
That's good. Swali langu nilokuuliza la pili ni kuhusiana na Gnako. Ka play part gani?
Gnako, yeah.
Tumemwona kwenye video lakini sauti yake iko wapi?
Sawa, yeah. Sure. Gnako amefanya vionjo kwenye wimbo wangu. Gnako aliusikia wimbo akaupenda, akasema anaweza akafanya kitu zaidi ambacho mimi nimekifanya.
Yeah.
Kuna kwenye verse ukisikiza vizuri, kuna sehemu kuna vionjo vinaingia. Kwa mfano kuna sehemu moja unasema archa, kuna vitu kama hivyo. Gnako amefanya yeye, yule Gnako.
Ah, wewe ni Gnako huyo.
Alafu kuna verse ya pili nikimaliza, kuna bridge Gnako amefanya. Amesema malavidavi, malavidavi, nanivuruga nanipeleka resio.
Basi unajua watu, yani unaona sasa umechotuelezea ndo tunajua sasa Gnako yuko wapi.
Yule ni Gnako. Yeah. Yeah.
Ile nyimbo ukisikiza watu utahisi ni wewe umeimba.
Kweli, kwa sababu melodies na kila kitu ni cha kwangu. Gnako alikuja baadaye akarudia sehemu ambazo mimi nimeimba na pia akafanya hizo back ambazo ni kama vionjo kaweka. Yeah.
Yeah, that's good. La tatu ilikuwa ni je, mkwanja amelipwa?
Nice one. Nataka kujua kama mliwasiliana na watu.
Mkwanja, okay. Yeah, sasa utaratibu wa mkwanja. Sasa utaratibu wa mkwanja nimefurahi kwa sababu umeulizia kitu kizuri, lakini hizi kazi jinsi zinavyokwenda, mimi na albamu yangu ya Sumu ya Penzi niliuza chini ya FM Studio, na mtu ambaye nilimuuzia ambaye ni CEO mwenyewe ni Mzee Muta ambaye ndo alikuwa manager wa Saida.
Mbona umecheka? Okay. Muta, okay, ambaye ndo alikuwa manager wa Salome.
Yeah, kwa hiyo kila kitu kiko under control.
Ah, okay. Kwa hiyo mzee Muta ndo anadili na kila kitu ambacho kina.
Yeah. Na kila kitu ya copyright zote za ule wimbo, kwa sababu yeye ndo alisimamia hiyo recording na vitu vyote.
That's it.
Yeye ndo
Okay.
Okay.
alisimamia.
Nataka wakati Baga Movie Self nitakurudisha kidogo, ilifanya vizuri kwenye original and remix, kama kuna baadhi ya comment za washikaji wakawa wanasema haujaitendea haki kwa sababu ya in terms of quality ya video na kila kitu. Sijui kwako ulikuwa unaitazama vipi kwa mujibu wa mashabiki? Kwa sababu kule kwenye original yenyewe ambao ulikuwa ulinyonga na ukasimama tukaona yes, this
Sure. Kasimama.
Kwa hiyo kwenye remix nimekaa au?
is how we do. No, kwenye remix yani watu wanaona kama ni 50-50 yani, yeah.
Hiyo ndio itakuwa umechuchumaa sasa.
Sure.
Ulikuwa unaitazama vipi?
Unajua kitu kizuri, kila mtu ana uhuru wa kucomment. Hizi kazi jinsi tunavyozifanya sisi. Kwa mfano kazi zetu za muziki, kila mtu ana nafasi ya kuongea chochote.
Yeah.
Kuna wengine wanasema original kali, kuna wengine wanasema remix kali.
Kabisa.
Unajua, yeah. Kwa hiyo
Unahisi mliingia?
mimi niseme zote ni ngoma zangu, na lakini zote ni ngoma kali. Kwangu mimi zote kali, lakini kila mmoja na nafasi yake. Kwa sababu remix tayari sio Belle 9 peke yake.
Yes.
Kuna wasanii wengi, kuna waimbaji wakali mle, kuna watu ambao wana rap vizuri pia.
Okay.
Unaona kuna kina Maua Sama, unajua Balala Maua, kina Jux, kina
Kuna Jux. Yes.
For real.
Izo Blue, yani ile ngoma ina nafasi yake. Yeah, labda sijui labda kuna kitu gani ambacho labda watu wengine wameamua tu comment.
Okay.
Unajua wabongo hawezi kuwachagulia comment.
Nahisi kwa mujibu wanavyoona labda director ambao ulimtumia kwenye video ya kwanza ambayo ni OG
Sawa.
Yeah.
na director ambao umemtumia pia ni director ule ule ambaye alishoot video ya kwanza ama ni director tofauti kidogo?
Hapana, hapana. Director ambaye ameshoot ile original ya kwanza ya kwangu, version ya kwanza I mean, ni director GQ. Lakini ya pili ameshoot Kevin Bosco.
Shout out to GQ. Ya pili.
Okay.
Yeah.
Nataka uniambie kwa nini ngoma ya Shauri Zao inaweza ikawa ni ngoma kali kabisa.
Okay, that's it.
Kwangu mimi katika nyimbo zako zote Belle 9 naipenda na naikubali ni Shauri Zao. Unadhani ni kwa nini inaweza ikawa ni nyimbo ambayo iko kwenye status kuzidi zingine zote?
Kwanza ni chaguo lake, tunaanzia hapo.
Ananielewa?
Mi naupenda ule wimbo.
Good thing ni kwamba ananielewa.
Of course mi napenda nyimbo zangu zote. Kwangu mi napenda ngoma zangu zote.
Nashukuru.
Yeah, honest, napenda ngoma zangu zote. Lakini Shauri Zao, kwanza Shauri Zao ilitoka baada ya Vitamin Music. Unajua Vitamin Music ilikuwa kama ngoma fulani conscious, yani inaongelea mziki nini, lakini nilivyokuja kutoa Shauri Zao watu walikuwa kama tegemei kitakuja kutoka kitu cha aina gani kwanza.
For real.
Na remind you ilikaa muda mrefu bila kuifanyia video.
Yeah, sure.
Video, okay.
Pia Shauri Zao iko emotional sana. Unajua labda ndio maana unaipenda.
Asante.
And Shauri Zao yani nilivyo flip, yani ile style ambayo nimetumia pia ni ya tofauti sana.
Watajichu. Okay. That's it.
Yeah, ni nzuri. Una haki pia kuipenda.
Okay. All right. Tunarudi kwenye tweet. Nafikiri kuna baadhi ya tweet ambazo zinapita na of course pia nimetupia kwenye ukurasa wangu wa Instagram kuulizia chochote kuhusiana na Belle 9. Tuzungumzie kuhusiana na muonekano wako mpya right now.
Okay.
Nimependa jinsi ambavyo unabadilisha staili zako za nywele. Bridge wakati unaziweka watu walikudisi sana. By the way. Sijui kama ulikuwa unasoma hizo comment.
Nilikuwa nazisoma comments.
Unafikiri kwa nini wasanii baadhi yao wengine ambao hawapendi kuweka utofauti kwenye muonekano wao? And now nimesikia umeanza kuingia gym pia kuonyesha kubadilisha style.
La la la.
Umuhimu wa msanii kubadilisha style kila wakati ni upi kwa upande wako mwenyewe binafsi?
Kubadilisha style kwa hata sio tu msanii, kwa mtu yeyote. Unajua watu wakikuzoea nayo sio nzuri, kwa sababu ukitokea watu okay sawa. Lakini kuna ile like kuna kitu fulani kipya.
Yule ni Belle.
Hata watoto ukiwapikia maziwa kila siku na boa, siku nyingine watakiwa wanywe chai ya rangi, siku nyingine kitu cha tofauti, yani unajua, yani namaanisha kwamba kitu hicho hicho sio kizuri
Sio kitu kizuri.
Okay.
kwenye mambo mengi tu, yani kukalili, yani kwamba lazima iwe hivi sio mfumo mzuri. Yeah.
Mambo mengine kama yapi labda?
Kama
Mambo mengi tofauti tu.
Eh?
Yani lazima ubadilike badilike.
haujapokea haijakuumiza labda kwa upande mwingine wa pili kwa sababu labda ya comment wakati ulivyoweka zile bridge kwenye nywele and then sasa hivi umebadilisha
Ah, yani
Yeah, ni kweli.
style yako, umesuka, kuna watu wanazungumza mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii. Haikukupa shida, that's why ndio maana ukaamua kubadilisha style
Hapana, kwanza ukiangalia hapa bleach bado zipo. Kwenye nywele zangu
kwa mbali?
Yes, ipo.
ambazo nimesuka bleach bado ipo.
Ipo.
Bleach kiukweli watu walitukana, watu waliongea vibaya. Sasa hivi watu kidogo wamepunguza, japokuwa bado wana mind. Bado wana mind, lakini sasa hivi at least yani tofauti na bleach. Sasa hivi kama wamelegeza fulani. Lakini wengi wao bado wanakanyagia, ni kwamba unakuwaje hivyo nini, unapotea.
Mitandao.
Yani kila mtu anaongea kitu chake. Nikisomaga comment mara nyingi nafurahi. Lakini kitu kizuri mimi mwenyewe watu nikikutana nao wananiambia nimependeza. Mimi
Yeah, you
That's it.
mwenyewe yule hata msusi wangu mwenyewe ananiambia, Unapendeza.
look good.
Nikijiangalia najikuta najiona kabisa nimependeza. Kwa hiyo siwezi
Woo!
Really?
kujali sana comments.
Sawa.
Yeah.
Tumeiona.
Hii itakuwa ni Jumatano ya Belle 9, Give It To Me, Vitamin Music kwa pamoja. La msingi ni moja tu, share na sisi kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram, The Best ITV. Kali ni kali, tunaishia hapa. Tunamwachia mtu mzima DJ 7 kwenye 1 and 2.
Let's go.
La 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 la.